Kwa salama tumshukuru Jalali, zikubali zetu mema, tuingize Firdausi, dumisha yako neema, tuwe mbali na maasi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa ba'd. Yaqulu Allah Ta'ala fi muhkam kitabihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Innama as-sadaqatu lil fuqara wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum. Al-aya. Ndugu Waislamu, tukiwa bado tunaendelea na darasa yetu ya kila baada ya alfajiri, tukiwa tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani 10 la mwisho. Jana tumeeleza wale watu wanane ama kwamba zaka zimekuja hasa kwa watu wanane, na ambaye hakutajwa katika hawa watu basi hafai kupawa zaka, na akipewa kwa kipengele kingine basi itakuwa ni makosa. Leo ningependa tuangalie alfaqir, mtu fukara na mtu maskini, kwamba je, hawa watu wawili ni mmoja ama ni watu tofauti? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba innama sadaqat lilfuqarai wal masakin, kwamba hakika si lingine zaka ni haki na ni milki wanapawa, ni milki yao wapawe mafukara na maskini. Tunaona hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametofautisha kati ya mtu fakir, mtu fukara na mtu ambaye ni maskini. Kwa hivyo hawa ni watu wawili tofauti, na tunaeleza hivi, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Leo huna kitu, lakini inawezekana siku moja ukawa na kitu. Wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala siku moja kati ya masiku atakapokujalia kuwa na kitu, unataka kutoa sadaka ama zaka, unaangalia hawa wawili kwamba tofauti yao ni nini na ni gani ungeweza kumtanguliza kumsaidia. Ukipata mtu anakwambia kwamba fakir na mtu maskini ni mtu mmoja, amekosea. Na tunasema la yajuz thumma la yajuz fi shay'aini farraqa Allah bainahuma an yuqala innahuma shay'un wahid. Haifai tena haifai katika vitu viwili Mwenyezi Mungu ameviweka sapa, amevitenganisha, wewe useme hivi viwili ni kitu kimoja. Hiyo ni makosa, ila binafsi au ijma. Kama uko na nas ya kuonyesha kwa fakir na mtu maskini ni kitu kimoja, tupe hiyo nas. Ama kuwe na ijma ya kuonyesha kwamba mtu fakiri na mtu maskini ni kitu kimoja. Kama huna, Mwenyezi Mungu ametenganisha hawa wawili, ni kwamba kuna fakiri na kuna mtu ambaye maskini. Na utakapowaleta pamoja ukawa mtu fakiri na mtu maskini ni mtu mmoja, ina maana ile aya si watu wanane tena, ni watu saba. Ile aya yenye Mungu ametaja watu aina nane, ina maana si aina nane tena, ina maana ni saba, kwa sababu hawa wawili umewafanya ni kitu kimoja. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili sasa, kati ya fakiri na mtu ambaye ni maskini, ni gani ako na haki zaidi ya kusaidiwa? Ama ni nani ambaye ana Zaidi ya kupata msaada. Alfaqir ama mtu ambaye ni maskini, ni nani katika hawa wawili anahitaji zaidi kusaidiwa? Kuna mtu anataka kusaidiwa sana wakati hafai kusaidiwa sana. Hasa katika huyu fukara na huyu maskini, ni nani anahitaji zaidi kusaidiwa? Jawabu ni kwamba mtu fakiri ndiye anahitaji zaidi kusaidiwa kuliko mtu maskini. Wote wawili wanahitaji kusaidiwa, lakini inapokuwa ule uwezo ni mdogo, ni nani katika hawa wawili tutamweka mbele? Tunaweka mtu ambaye ni fakiri na wala si yule ambaye ni maskini. Tuiangalie Qur'an Al-Karim. Ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, in tubdu sadaqat fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fahuwa khairun lakum. Sadaka ya nafila ya tatawwu, sadaka ile ya khiari, si zaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hii sadaka unapoitoa kwa wazi bila kuificha si vibaya, lakini ukaitoa sadaka kwa kuficha, watu wasifahamu wewe unatoa sadaka, kisha ukampa mtu fakiri, ni bora na ni kheri zaidi kuliko kuonyesha wewe unapeana sadaka. Umeipata hii aya? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza vitu viwili, kwamba sadaka ambayo unapeana kwa njia ya wazi itakubaliwa, lakini ile nzuri ni ile kuipeana sadaka bila watu kufahamu wewe umetoa sadaka. Kuna mtu anaweza akatoa msaada pahala fulani akaanza kutangaza kila pahala, wewe nimewasaidia fulani na kitu fulani, nimewasaidia kitu fulani. Kwanza hiyo thawabu zinafutika. Mtu yoyote mwenye atatoa msaada aina yoyote kwa umma ama kwa mtu binafsi, kisha akaanza kuzungumza kwamba nimemsaidia fulani na kitu fulani, anajigamba kwamba yeye amesaidiana kwa mtu fulani kadhaa, ama niliwasaidia watu na jambo fulani, mtu aina huyu sadaka thawabu zake zinafutika, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataa mtu kutoa msaada alafu aende na kutangaza. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema in tubdu sadaqat, lau nyinyi mtatoa sadaka kwa njia ya kutangaza wazi, si kutangaza, ukatoa wazi ukampa yule anayefaa, fani'mahi, itakubaliwa sadaka yako, ni jambo zuri umefanya. Lakini wa intukhfuha, ukificha, watutuha alfuqara, na mkawapatia mafukara. Hakutaja maskini, akataja mafukara, ni kuonyesha kwamba fukara hali yake ni mbaya zaidi kuliko mtu ambaye ni maskini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akieleza ile mali ya fai, amesema lilfuqara almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, hiyo mali ipawe wale mafukara wa muhajirun. Hiyo mali wenye wanafaa kupawa ni wale mafukara wa muhajirun ambao kwamba ukhriju, wametolewa Maka, ukhriju, wametolewa min diyarihim Maka, na hawakuweza kubeba chochote ndani ya nyumba yao. Min diyarihim, wametolewa ndani ya nyumba, hawakuweza kubeba chochote na wala hata mali hawakuweza kuchukua hata shilingi. Aliwaita mafukara kwa sababu ngapi? Kwa sababu mbili. Wamefukuzwa ndani ya Maka, ndani ya nyumba zao, kila mmoja hakuweza kutoka na chochote. Pili, hakuweza kutoka na hata shilingi moja.
Ikawa ni watu hawana chochote, ni watu hawana chochote. Kwa sababu hii akasema wapawe kwanza wale mafukara ambao hawana kitu. Lakini mtu maskini ni mtu ambaye ako na kitu, kitu kile hakimtoshi, lakini ako nacho. Fukara ni mtu hana kabisa, hana. Mfano, wewe unafanya kazi, unalipwa kila mwezi pesa fulani unalipwa, na kuna mwingine hafanyi kazi, hana lolote. Huwezi linganisha hawa wawili. Huyu anafanya kazi anapata mshahara wake haumtoshi, na huyu hafanyi kazi hapati chochote. Huwezi kusema hawa wawili ni kitu sawa. Hasa yule anayefanya kazi akapata mshahara ambao haumtoshi, huyu huitwa maskini. Isipokuwa shida ya sisi ni moja, kila mshahara ukiongezeka unaongeza mambo ndani ya nyumba. Kila mshahara ukiongezeka unaongeza mambo ndani ya nyumba, inakuwa ule mshahara hautoshi tena. Hiyo haitakubaliwa. Hasa mtu ni wa Biafra, anaishi Biafra, hali yake ni hali duni. Leo akapata vijisenti kidogo, enda tengeneza kitanda 60,000. Shekhe, kitanda 60,000, wewe mwenyewe hali yako ni hohehahe. Hii 60,000 unaipeleka kwa kitanda kwa sababu gani? Kwa sababu gani iende kwa tengeneza kitanda 3,000? Wewe hali yako haikunini. Ukitengeneza kitanda 3,000 huwezi lala, huwezi ukalala mpaka 60,000 zote unazichukua kwenda kutengeneza kitanda. Hujanunua mattress bado, mattress unanunulia 10,000, alafu ndio kusema mshahara wangu haunitoshi. Hiyo nyingine huwa haitakubaliwa. Kila mtu akae pahala yuko, usijiweke kiwango cha juu na hali yako haikusaidii. Sasa mtu maskini ni yule ako nacho lakini hakimtoshi, na fukara ni yule mwenye hana. Ama kwa lugha nyingine ya kifikhi wanasema maskini ni mwenye anahitaji ndani ya nyumba yake, akipata shilingi 25 hazitamalizia haja yake, lakini kidogo itakuwa hayapo, maana amepata shilingi 25. Na fukara anahitaji hizo 25 ili aweze kufanya baadhi ya mambo, hata kama hatamalizikia, lakini 25 pia hawezi pata, atapata 12 ama asipate kabisa. Hiyo ndio tofauti ya fukara na maskini. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amesema kwamba laisa almiskin alladhi tarudduhu al-aqlatu wal-aqlatani walakinna almiskin alladhi laysa lahu ghina wa yastahi au la yasalu nasa ilhafa. Huyo ni Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anamweleza mtu maskini ambaye anastahiki kusaidiwa. Akasema kwa maskini si yule anayetoka ndani ya nyumba akaenda akiombaomba huko nje, na nyumbani akona kitu ambacho kidogo anaweza akala, hata kama tonge moja ama matonge mawili, lakini anatoka anaenda anaombaomba, anarudishwa, hawezi kusaidiwa. Akasema huyo si mtu maskini. Akasema mtu maskini, walakina almiskina, lakini maskini alladhi, yule ambaye laisa lahu ghina, hana cha kumtosha, ako nacho kidogo cha kumtosha ndio hana, lakini kile kidogo ako nacho. Hiyo ni moja. Pili, yastahyi, huona haya kwenda kuomba. Ako nacho kile kichache kabisa ako nacho, na kwenda kuomba anaona haya. Akasema huyo ndiye maskini ambaye anafaa, anastahili kunini? Kusaidiwa. Lakini yule mwenye kila siku yuko mlangoni kwenye msikiti anaomba, mara yuko katika kila nyumba anaomba, huyo Mtume hamwiti maskini, na wakati nyumbani anaweza akawa pengine ako na chakula cha siku moja ama siku mbili. Sasa hii ni tofauti ya mtu ambaye ni fukara na mtu ambaye ni maskini. Kwa hivyo hawa wawili, ukipata watu wawili, mmoja ni fukara, mmoja ni maskini, unatakiwa uanze na huyu fakiri, kwa sababu huyu hali yake ni mbaya, na ndiye Mungu ameanza naye lilfuqarai almuhajirina alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Kwa hivyo hii tofauti ya mtu fakir na mtu ambaye ni maskini. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inna masadaqat lilfuqarai wal masakin wal amilina alaiha. Nani al-amilun? Wenye wanatumikia zaka pia nao wanafaa kwa zaka, pia nao wanafaa kwa nini? Zaka. Na wanapopewa zaka usisikie uchungu. Kuna mtu husikia uchungu akimwona anatumikia zaka anapewa zaka. Anatumikia zaka haijalishi ni nani, hata kama ni tajiri, madam anatumikia zaka ako na fungu lake la zaka. Usiseme huyu ni tajiri, hajapewa zaka kwa kuwa ni tajiri, amepewa zaka kwamba yeye ni katika wale alamiluna ala zaka, ni wale ambao wanatumikia nini zaka, wanaenda wanazikusanya, kwa sababu zaka ni bora kuliko kukusanywa. Ndio pale tunaambiwa peleka zaka pale fulani, peleka zaka pale fulani, zinakusanywa. Hasa kuna wale wanazikusanya, wanaziandika, halafu wanazigawa. Hawa wanaitwa al-amilun. Hao nao wana fungu lao la zaka kwa sababu ya kule kunini kufanya hiyo huduma, hata kama yeye ni tajiri. Na hii hatusemi kwa matajiri ndio wajipe hiyo kazi, kwa sababu wamesema pia kupata zaka, lakini kwa bahati akaingia tajiri ndani kwenye kukusanya zaka, ako na haki ya kupewa zaka na hamna haki ya nini ya kumnyima ile zaka. Na hii ni hikma moja ambayo wengi kati ya matajiri hawaielewi. Unaweza pata tajiri anatoa zaka, lakini hikima hii haifahamu katika wale wafanyakazi wake. Wewe uko na mfanyakazi wako ulimweka pale kwenye pesa, yeye ndiye anakuja pesa yako akikuwekea, alafu wewe unachukua unapeleka bank. Mfanyakazi huyu haumlipi vizuri, na yeye anakusanya pesa. Ama unamwambia kwamba huu mwezi nitakukata kwa sababu ulikosa siku fulani, ulikuwa mgonjwa hukusema, ukawa unamkata, na yeye ndiye anaye nini, anayeshika hii pesa ulimweka pale kwenye akaunta. Huyu kisheria anataka apawe mshahara mzuri, asiwe na tamaa na ile pesa ambayo anaikusanya. Mpatie mshahara wa kumtosha, asiwe na tamaa na hii pesa, kwa sababu akiwa na imani ndogo atakuibia. Akiona kuanzia asubuhi mpaka saa 6 amekusanya mamilioni kadhaa, maelfu kadhaa, wewe mshahara unampa shilingi 500 kwa mwezi, bila shaka huyu atakuibia na yuko tayari kwenda kufungwa, na akienda kotini atasema hajaiba, na akifungwa atafungwa miezi 3, atatoka ako na milioni ya pesa, anaanza biashara yake. Kwa nini amekuibia? Kwa sababu anakufanyia kazi vizuri na humlipi vizuri wakati pesa ziko. Allah Subhanahu wa Ta'ala hao ni kukusanya zaka hawa, anafahamu kwamba hizi zaka zikusanywa na wanyama, wanyama wanakusanya zaka, wanaokusanya zaka ni binadamu. Hawa binadamu wanapenda mali, hawa binadamu wako na tamaa. Akusanye zaka hapa halafu mwambie wewe huna kitu, hiyo haiwezekani. Na ukimwambia huna, akishajua kwamba akikusanya zaka hatapewa zingine ataficha, na wewe umesababisha afiche hizi zingine kwa sababu umemwahidi kwamba yeye hatapata kitu.
Sasa atakusanya na zingine ataficha, na atakupatia zile amekupatia, zingine anaenda nazo, anapata dhambi ya kuiba. Wewe ndio umesababisha aweze kunini kukuibia ama kuwaibia watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wale wenye kukusanya zaka wapawe. Sasa akishafahamu itapewa, hawezi kuwa na tamaa tena ya kuchukua, kwa sababu anajua kwamba ako na haki ya kupewa, atakaa naye angoje nini apawe. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wala amilina alaiha, na wale wenye kutumikia zile zaka pia na wao wako na fungu la zaka wapawe, bila kujali ni matajiri hao ama si matajiri. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu wa nne akasema ni huyu anaitwa muallafa, wale ambao wanazoezeshwa nyoyo zao. Jana kuna ndugu yetu Muislamu ameuliza swali kwamba je, kafiri hupewa zaka ama hawezi kupewa zaka? Tukamwambia kafiri hapewi zaka, kafiri hawezi kupewa zaka. Katika watu hawafai kupewa zaka ni makafiri. Namba moja, kafiri hafai kupewa zaka. Namba mbili, tutakuja kueleza baadaye, lakini namba mbili, na hii ndio inasumbua watu wengi, ile watu wa faraidhi wanaita usuli, baba babu na kwenda juu, hawa hawafai kupewa zaka. Yaani huwezi kuchukua zaka zako ukampatia babako, huwezi ukachukua zaka ukampa babu yako, hiyo ni makosa, huwezi. Au babu ya babu atakumpatia zaka, hufai, hiyo ni haramu. Huwezi kuchukua zaka ukampa mwanao kwa sababu ni maskini watakupatia zaka, ama ukachukua zaka ukampa mjukuu wako, hiyo haifai. Sasa hao mualafa tumesema kafiri hafai kupewa zaka, lakini wako makafiri wengine wanafaa kupewa nini? Zaka. Wako baadhi ya makafiri wanafaa kupewa nini? Zaka. Zaka, kuna mtu amesilimu, imani yake ni dhaifu zaidi kabisa, huyu tutampa zaka ili aweze kuwa strong ndani ya Uislamu, asi anayumbayumba. Ndio ametoka alafa, tunamzoezesha ule moyo. Ameislimu lakini moyo wake si kama ule wa Umar bin Khattab aliposlimu, mpaka Mtume alayhi salatu wasallam akasema Mwenyezi Mungu ameupa nguvu Uislamu kwa kusilimu nani? Omar. Huyu amesilimu lakini wa kusumbua, hawezi kuwa na subra, shida kidogo ashakimbia msikitini anaomba. Sasa huyu tutampatia zaka asije akarudi kwenye Ukristo ama kwenye ukafiri. Kuna mtu amesilimu kule, kabla asilimu pengine alikuwa ni mkubwa kule, ako na magari, ako na majumba. Aliposilimu amenyang'anywa kila kitu, kwa kuwa amesilimu akanyang'anywa magari, akanyang'anywa majumba, akabaki sufuri. Anapewa huyu, huyu anapewa kabisa, anapewa. Kuna mtu hajasilimu bado yuko na ukafiri wake, lakini muamala wake na Waislamu ni muamala mzuri, na inaonekana 99, asilimia 99 ni kwamba huyu anaweza akasilimu. Asilimia 99 ni kwamba huyu anaweza akanini akasilimu. Tutampa zaka ili kumvutia aweze kuingia kwenye Uislamu. Tutampatia zaka aweze kutumvute aje kwenye Uislamu. Kuna mtu si Muislamu na hana nia ya kusilimu kabisa, nia ya kusilimu hana, lakini ni mtu muovu kwa Waislamu, ni mtu mshari, ni mtu mshari kwa Waislamu, lakini akipewa shilingi mbili kidogo hunini kuachana na Waislamu, tutampa Ili asitufanyie fujo. Kuja kuepuka ile shari yake, tutampa ili asitufanyie fujo wala asitutie kwenye fitna. Tutaambia na wewe Waislamu leo wamekukumbuka, shika hilo fungu lako, nenda. Basi atakwenda nyumbani akae, atasema Waislamu ni wazuri, hata mimi wamenipatia mali kiasi fulani. Sasa hao wanaitwa muallafa qulubuhum, wanafaa kunini? Kupawa zaka. Hizi zaka tunazungumzia zaka za mali, zaka za mali, lakini zaka za fitr hao makafiri hatuwapatii. Zaka za fitri haziendi kwa makafiri, lakini zaka za mali aina hii ya hao ambao tumewataja, hao tunaweza tukawapatia zaka kwa sababu hizo ambazo tumezitaja. Sasa hizi zaka anapawa maskini ama fakiri kiwango gani cha zaka? Hapa ndio matatizo pahali yako. Wanavyuoni wengi, jamahiri alulama, wanasema zaka anapawa mtu fakiri au maskini zaka za kumtosha mwaka mzima, zaka za kumtosha mwaka mzima. Wanavyuoni wengi hii ndio kauli yao. Unampa mtu maskini zaka, zaka zile ziwe zinamtosha mwaka mzima. Kama wewe umetoa zaka uko na mali nyingi. Kuna mtu biashara yake alipiga hesabu akapata zaka yangu ni 1000, peana hiyo 1000. Zaka yangu ni 10,000, peana 10,000. Inapokuja wewe mtu wa biashara kubwa, ukipiga hesabu uko na mabilions ya pesa, unatakikana umuite maskini umpe zaka ya mwaka mzima. Kwa nini? Wanavyuoni wanasema kwamba zaka zinakuja kwa mwaka mara moja. Kila mwaka zaka inakuja mara moja. Kama ni Shawwal ni mpaka Shawwal, Dhulqaada mpaka Dhulqaada, Dhulhijja mpaka Dhulhijja, Ramadhani mpaka Ramadhani. Ukishampatia ya mwaka, ataendelea kutumia, inamalizika mwaka unafika, anapewa nyingine, anaendelea kutumia. Mwaka unamalizika, anapewa nyingine. Inakuwa huyu mtu kwa muda mwaka mzima, matajiri wamemwangalia, maisha yake yanamwendea vizuri, hasumbui watu. Kwa muda wa mwaka mzima maisha yake yanamwendea vizuri, hasumbui watu. Bali huenda naye kwa sababu ulimpatia chakula cha mwaka mzima, huenda hata akajimudu kibiashara na akaanza biashara kidogo, kisha naye akaanza kutoa nini? Zaka. Kwa hii kauli ya wanavyuoni wengi, ina maana kwamba matajiri kwanza wanatakikana wawe kitu kimoja. Baada ya kuwa kitu kimoja, wajigawe, wawe kitu kimoja, kisha wajigawe, iwe kuna wale wanatoa kuwapatia maskini reja reja 500,000, 2,000, 500,000, 2,000. Hao manake maskini ni wengi, na iwe kuna wale wanachagua hasa, mfano watu 10, hao tunawapatia cha mwaka mzima, ili nao wanaweza wakainuka na wakaanza kutoa zaka. Ukishampatia mtu pesa ya mwaka mzima, atapanga biashara yake na anaweza naye akainuka, Mungu akamuinua, kisha naye akaanza kutoa zaka, kuliko kuwa matajiri wote wanapeana 500,000 shilingi 20. Unaangalia huyu nani, huyu ni rangi yangu, kama huyu rangi ni yangu 10,000. Hapana, huyu si rangi yangu, kama si rangi yangu 500. Huyu nani ni rafiki yangu, kwa rafiki yangu 200. Zitakubaliwa ni zaka, lakini zimeenda kiubaguzi. Zaka, wanavyuoni wengi wanasema mpatie mtu chakula cha mwaka mzima.
Unapopeana pesa mfano ya mwaka mzima, huyu mtu anaweza akajiinua naye pia akaweza kutoa nini? Zaka. Wanavyuoni wachache wamesema si muhimu kupeana ya mwaka mzima, utapeana hiyo ya 100, 1000, shilingi 50, muhimu ni ile zaka nini umetoa. Kwa uchache hivyo ndio wanavyuoni walivyosema kuhusiana na masala ya kupeana ile zaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم وفتحه وبركته ونوره وهداه، ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما بعده. اللهم إنا نعوذ بك من شر اليهود والنصارى ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Funga kwa salama, tumshukuru Jalali, zikubali zetu mema, tuingize Firdausi. Dumisha yako neema, tuwe mbali na maasi. Dumisha yako neema.